Katika maisha ya kumfahamu mume wangu, nilikuwa sijawahi kumuona akiwa na hasira kiasi kile. Alirudi nyumbani mchana, kitu ambacho hakikuwa kawaida yake. Mimi nilikuwa chumbani nimepumzika, kwani tumbo lilikuwa linanisumbua. Aliingia chumbani bila kunisalimia. Alitembea kama vile anaelekea bafuni, lakini alijigonga katika mlango. Ni kama vile alikuwa haoni, ingawa alikuwa kavaa miwani yake na hata kama asingevaa, macho yake hayakuwa mabovu kiasi hicho. Alirudi na kukaa kitandani pembeni yangu, pamoja na mwanga hafifu wa mule ndani, lakini nilimuona kavimba. Anapumua kwa shida, anajaribu kuongea lakini hawezi. Alikuwa anajaribu kufungua vifungo vya shati anashindwa. Kusema kweli niliogopa. Nilinyanyuka haraka haraka na kwenda kuchukua maji. Nilimsaidia kufungua vifungo vya shati na kuanza kumkanda na maji ya baridi, kwani alikuwa na joto sana. Nilimpa maji mengine ya kunywa. Alikunywa maji mengi mpaka nikayachukua. Bado alikuwa akitaka kunyanyuka lakini hawezi. Sikutaka kumuuliza kilichokuwa kimetokea. Nilitaka apumzike kwanza, kwani nilijua kuwa kwa kumuuliza basi ningemkasirisha zaidi na labda kumfanya hali yake kuwa mbaya zaidi. Hawezi kuolewa. Mimi nampa kila kitu, kwa nini aolewe? Nasema hawezi kuolewa. Wanangu nitawachukua na hawatawaona milele. Aliongea kwa hasira. Sauti yake ilikuwa kama inakwama kwama. Sikuelewa alikuwa akimaanisha nini na ni watoto gani alikuwa akiwazungumzia. Nilipanic kidogo, kwani nilijua kuwa alikuwa akizungumzia mwanamke mwingine. Unamaanisha nini? Nani huyo hawezi kuolewa? Nilimuuliza. Alinigeukia na kuniangalia kwa mshangao. Ni kama alishtuka fulani hivi. Unazungumzia nini na wewe? Sina muda wa kusikiliza upumbavu wako, ondoka huko. Aliongea huku akinisukuma pembeni. Nilikuwa nimekaa pembeni yake, bado nimeshikilia jagi la maji. Nilipepesuka mpaka lile jagi likadondoka na kupasuka. Hakujali. Alinyanyuka kwa shida na kuondoka zake. Aliniacha nikiwa na wasiwasi. Kwanza ni kutokana na hali yangu iliyorudi nayo, lakini pia ni kutokana na kutaja mwanamke mwingine na mtoto. Sikujua alikuwa anamaanisha nini, lakini nilihisi kitu kibaya. Simu yake ilikuwa inaita tu lakini haipokelewi. Nilimpigia sana lakini haikupokelewa. Nilichoka na kuamua kumpigia rafiki yake Idi. Ilikuwa ni kama ndugu yake. Nilimpigia kumuuliza kama alikamuona mume wangu. Akaniambia hapana. Alikuwa safari kikazi na walikuwa hawajaonana siku kama 4. Hata kuongea walikuwa hawajaongea. Nilizidi kupatwa na wasiwasi. Nilitaka kuwapigia ndugu zake lakini nilisita. Bado nilikuwa sijui kuna nini, hivyo sikutaka kuwapanikisha. Niliamua kusubiri. Karibu msikilizaji wa Mambo TV. Leo tumekuletea story nzuri ya kusisimua ya kisa cha mapenzi. Story yetu inasema ex wa mume wangu. Tuko sehemu ya kwanza ya story hii. Alisubiri sana mpaka ilipofika kwenye saa 8 usiku. Bado mume wake alikuwa hajarudi na simu yake sasa ilikuwa haipatikani. Anasema nilipatwa na wasiwasi na kuamua kumpigia simu wifi yangu. Nikiwa nimeshika simu ili kumpigia wifi yangu, simu yangu ilikuwa ikiita. Ilikuwa ni namba ya mume wangu. Nilipokea haraka haraka na kuanza kuongea. Hakuwa mume wangu, ilikuwa ni sauti ya kike. Mhusika alinisalimia vizuri na kuniomba samahani, kisha akaniambia, nina uhakika utakuwa ndio mke wako. Hebu njoo mchukue mume wako. Kalewa sana hapa, watamfanyia kitu kibaya. Aliongea yule dada. Alionekana kutaka maneno mengi. Hivyo pamoja na maswali mengi kichwani niliyokuwa nayo, nililazimika kuuliza kama alikuwa sehemu gani, na nilipomwambia hata sikusubiri niseme chochote, alikata simu. Nilitoka na kuchukua gari, nikaelekea hiyo sehemu. Haikuwa mbali, ilikuwa ni mwendo wa kama dakika 5 hivi kwa gari. Ilikuwa ni baa fulani hivi ya uchochoroni. Nilimkuta mume wangu kakaa, wahudumu wamemzunguka pamoja na mlinzi. Alikuwa kama kazimia. Mmemfanya nini mume wangu? Niliuliza. Waliniangalia kwa mshangao na kudharau fulani. Nadhani wangenijibu vibaya, ila walinionea huruma kutokana na hali yangu. Dada, huyu kalewa, kaanza kunywa tangu saa 10 jioni mpaka sasa kazima. Kaka mmoja aliniambia. Nilichanganyikiwa, sijui hata cha kufanya. Mume wangu alikuwa hanywi pombe. Sio kunywa tu, hata harufu yake alikuwa haipendi.
Sasa nilishangaa kwa namna gani kafika kule na kunywa mpaka kuwa kiasi kile. Nisaidieni tumpeleke hospitali, huyu si mzima. Niliongea huku nikijaribu kumshika. Mume wangu alikuwa mzito sana, mrefu, mnene, na kwa namna ilivyokuwa nilihitaji watu watatu ili kumnyanyua. Kaka mmoja alikuja kunisaidia, dada mwingine akaniambia nikae pembeni ili wamnyanyue na kumuingiza kwenye gari. Lakini kabla ya kufanya hivyo, mume wangu alishtuka. Mnanipeleka wapi? Mnataka kuniibia? Nishasema haondoki. Siwezi kuruhusu chochote. Mage haolewi, na kama akiondoka watoto wangu wataniachia. Ni mama gani atakubali kuolewa akale starehe na kuacha watoto wake kuteseka na mama wa kambo? Nimesema haolewi, na mimi wanangu hawatalelewa na mama wa kambo. Nimeshasema haolewi, na kama anabisha nijaribu. Aliendelea kuongea maneno ambayo sikuyaelewa kwa kweli. Sikutilia maanani. Alinyanyuka mwenyewe kwa shida shida mpaka kwenye gari. Aliingia tukaondoka mpaka nyumbani, ambapo alipofika alilala sebuleni. Sikuweza kumuingiza chumbani. Bado alikuwa anaongea vitu ambavyo nilikuwa sivielewi. Alikuwa akimtaja Mage na watoto wake. Hali hiyo ilinichanganya, kwani kwa nilivyokuwa nikifahamu mume wangu hakuwa na mtoto zaidi ya huyo ambaye alikuwa na miezi 6 tumboni kwangu. Usiku ule nilishindwa kabisa kulala. Niliingia chumbani na kutoka zaidi ya mara 10. Kichwa changu kilikuwa hakitaki kabisa kukaa sawa. Mume wangu yeye alikuwa kalala fofofo na koroma. Nilianza kumpapasa mifukoni na kuchukua simu yake. Niliitoa na kwa kuwa ilikuwa ikitumia fingerprint kufunguka, nilichukua kidole chake na kukifungua. Niliangalia lakini hakukuwa na kitu. Hakuwa na simu wala nini. Miss call nyingi zilikuwa za kwangu, za rafiki yake Idi na mama yake. Nilirudisha na kuingiza mifukoni mwake. Nikatoa wallet yake. Sijui kwa nini nilianza kuikagua kutaka kuona kilicho ndani. Nilikuta katikati ya vitambulisho vyake kuna laini ya simu. Niliitoa na kuweka kwenye simu yangu. Ile kuweka tu, message zilianza kuingia. Ziliingia message kama 5, zote kwenye namba moja. Ndio namba pekee ambayo aliseviwa kwenye laini ile. Baki na mke wako, nimechoka kuwa kinyago chako. Nina maisha yangu sasa. Nilikwambia umwache mkeo unioe ukaringa. Sasa nishaamua, naondoka na watoto wangu, naondoka nao. Message moja ilisema hivyo. Ndio nini kunificha ficha? Wewe si ulikuwa unamuogopa mama yake? Nimeshakwambia watoto ni wangu, na kama ukinisumbua nabadilisha mpaka majina ya baba zao. Ilisomeka message nyingine. Ulishaniacha na nishakubaliana na hilo. Mwanaume gani unakuwa na kisirani namna hiyo? Nilikusaliti kweli, lakini hata wewe si ulinisaliti? Kwa nini mimi nilikusamehe, lakini wewe hukutaka kunisamehe? Kwanza nimechoka na huyo mama yako. Unamuona Mungu sana. Ninaendelea maisha yangu na kamwe sitaki kusumbuliwa. Ilisomeka message nyingine. Nilichanganyikiwa kabisa. Kwani sikujua ni nani huyo alikuwa anamtumia mume wangu meseji za namna hiyo. Mwili ulikuwa unatetemeka. Nilitamani kwenda kumwamsha mume wangu ili anipe maelezo. Nilitamani kujua nini kilikuwa kimetokea huko nyuma, lakini nilishindwa hata nifanye nini. Watoto nawaficha kama bangi, halafu leo wajifanya kuwataka kisa umeona na move na maisha yangu. Baba, mimi ni yule yule msaliti ambaye uliniacha kipindi kile kwa dharau. Mambo alionifanyia mama yako siwezi kusahau. Hakujua mimi ni mwanamke mwenzake, eti kisa tu nimepitiwa mara moja, tena wewe si mwanaume. Sikutaki. Utendaje kumwambia mama yako eti mchumba wako anagongwa na mwanaume mwenzako? Wewe mshenzi tu, unikome. Niliacha kusoma. Nilijua nachanganyikiwa zaidi. Nilichukua simu yangu na kuandika ile namba, kisha nikarudisha ile line kwenye simu. Nilirudi chumbani nikiwa na hasira sana. Sikuwa na mtu wa kumwambia chochote. Mume wangu alikuwa kalala chini hajielewi. Nilikaa macho mpaka saa 12 asubuhi. Mume wangu bado alikuwa hajazinduka. Ulikuwa ni muda wake wa kujiandaa kwenda kazini, na kwa nilivyojua kazini kwao walikuwa na wageni, kulikuwa na wakaguzi, hivyo niliona kama nisipomwamsha basi itakuwa shida kwake. Huku nikiwa nimechanganyikiwa, nilimfuata pale chini, nilimtingisha na kumuita. Kwa bahati nzuri alinyanyuka. Alikuwa bado na wenge la pombe. Alijishangaa yuko pale chini. Aliniuliza nini kilikuwa kimetokea. Nikamwambia alikuwa kalewa. Alishangaa, lakini kabla hata ya kusema chochote alianza kutapika. Nilikimbia haraka haraka na kumletea ndoo. Alitapika sana. Baada ya kumaliza alienda bafuni kuoga, huku nikimwandalia supu. Nilimpa akanywa akaanza kujisikia vizuri. Alijiandaa kwenda kazini, ingawa alionekana kabisa kuwa hayuko sawa.
Wakati wote huo nilikuwa nikivumilia nisiongee chochote kwani hasira zilikuwa zimenikaba. Alijiandaa na wakati natoka aliniona kama siko sawa. Aliniuliza na hapo uzalendo ulinishinda. Nikaamua kumuuliza Mage ni nani na kwa nini alikuwa anamtajataja kila mara. Hapo ndipo niliona zile hasira za jana yake. Alianza kunitukana, ananiambia kwa nini namuuliza maswali ya kijingajinga. Wewe ni nani? Umefanya nini? Umejuaje? Umeongea naye? Umempigia na mambo mengine mengi. Alikuwa amepanic, anajikagua kagua. Kama umempigia na kuua, kwa nini unafuatilia mambo yangu? Wewe umemjuaje? Aliuliza huku akinishika kwa nguvu. Alikuwa akinitingisha tingisha na kunisukuma. Mimi ni mdogo sana kwake, na yeye kapanda juu, mwili mkubwa. Hivyo mikono yake kunishika mabegani, alikuwa akiniminya sana. Nilishindwa kuvumilia na kuwa kama namsukuma. Unataka kunipiga? Unataka kunipiga? Na kuuliza, unataka kunipiga? Aliuliza kwa hasira. Nilimwambia hapana, hakunisikia. Alianza kunitandika makofi ya nguvu. Alinipiga sana. Hakujali hata kama nina ujauzito wake. Alikuwa ananipiga kila sehemu. Kama ni kuondoka na wewe ondoka. Si mnataka kuondoka wote? Ondokeni, niacheni mwenyewe. Na hawa watoto siwataki tena. Si mnaona watoto deli sana? Aliongea huku kwa makusudi kabisa akinipiga tumboni. Alinipiga mateke mengi ya tumbo bila kujali nina ujauzito wake. Nilijikunja na kukunjua kichwa changu na miguu kwenye tumbo, lakini hakukubali. Aliitoa na kunipiga tumboni. Alikuwa akiongea maneno kuwa hataki tena mtoto, ataniua mimi na hawa watoto wengine. Anasema ni bora kubaki mwenyewe, hahitaji tena mwanamke katika maisha yake. Alinipiga sana. Nilianza kutoa damu mdomoni na puani. Bado hakujali, aliendelea kunipiga. Niliona giza na macho kufunga, na bado aliendelea kunipiga. Na niliendelea kusikia sauti yake ikitukana kuwa hataki mtoto mpaka nilipopoteza fahamu kabisa. Na hiyo ndio ilikuwa sehemu ya kwanza ya simulizi yetu ya ex wa mume wangu. Kutaka kujua nini kinaendelea, huyu dada ni nani na kwa nini ameamua kutupa mkasa huu wa kimapenzi, endelea kuungana nami katika sehemu ya pili.